Jambo, ni Jumanne Disemba 14, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wa leo unasema kuumba kwa kutumia roho. Neno la msingi linatoka katika Mathayo 12 mstari wa 35, nalo linasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mungu amempa kila binadamu uwezo wa kufikiria. Ni kipawa alichotupa sote, na ni muhimu utambue nguvu iliyopo katika kipawa hiki na jinsi kinavyoweza kuumba na kutoa mwelekeo wa maisha yako. Nguvu yako ya kufikiri ndio uwezo wako wa kuumba. Haijalishi mazingira yako yakoje leo. Labda umejikuta kwenye mitaro ya maisha ambako unajihisi umeshindwa na huna matumaini. Unaweza kusababisha mabadiliko na kutengeneza ulimwengu unaoutaka. Hata kama tayari una maisha mazuri, unaweza kuunda maisha mapya yenye utukufu zaidi na bora zaidi. Inaanza na kujua kwako namna ya kutumia nguvu ya kufikiri kwako. Chochote unachofikiri unaweza kukikamilisha, na hatimaye jumla ya fikira zako ziwe chanya au hasi, zikatoa mwelekeo wa ubora wa maisha na utu wako. Hata kwenye maombi, Mungu anataka utumie nguvu yako ya kufikiri, kwa sababu anapenda kukupa fikra au mawazo. Anataka kukupa maono yasiyo ya kawaida ambayo kwa asili ya kawaida hungeweza kuishi katika kiwango cha kibinadamu. Lakini anahitaji uwe tayari kutumia fikra zako ili kwamba uweze kupokea chochote anachotaka kukifunua kwako. Kwa mfano, kama una duka dogo na unataka lipanuke kwa kiwango kikubwa cha biashara, utahitaji kutumia nguvu yako ya kufikiri. Wakati unaomba, Mungu anaweza kukusaidia kuona mfululizo au mlolongo wa biashara yako, hata kama biashara yako kwa sasa inafanyika kwenye chumba tu na huenda kibanda cha chini tu. Unaweza kushangaa, Bwana, hili linawezekana? Atakujibu, ndiyo, inawezekana. Ndiyo maana nakuonyesha, ndiyo maana nimekufanya ulione hilo. Mtu anaweza kujiuliza, itakuwa vipi ikiwa sioni chochote wakati naomba? Kwa namna yoyote ile, tayari una nguvu ya kuumba. Unaweza kuumba kile unachotaka kukiona. Kuna baadhi wana dhana potofu kwamba hawawezi kuumba kitu wanachotaka wenyewe. Wanaamini maono yanatakiwa kutoka kwa Mungu, lakini Mungu anaishi ndani yako. Kwa hiyo kutokea ndani yako unaweza kuumba kile unachotaka. Unaweza kuumba picha au taswira ya chochote unachotaka na ukakishika vilivyo. Unapokuwa unaomba, nguvu yako ya kufikiri ni nguvu muhimu, chombo cha ziada cha kuchukulia na kushikilia kile unachokiombea. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Nimevikwa nguvu kwa Roho Mtakatifu kuona yale yasiyoonekana, kuona jinsi Mungu anavyoona. Najiona mwenyewe nikiishi katika uhalisia wa kile ambacho neno linasema kuhusu mimi. Nikipaa katika mbawa za Roho, katika gwaride la ushindi usio na kikomo. Ninajiona mwenyewe nikipiga hatua kuu za ushindi, nikivunja na kuangusha kila aina ya vikwazo mbele yangu. Najiona mwenyewe mshindi katika kila hatua. Nimefanikiwa, mwenye nguvu na mwenye afya. Utukufu kwa Mungu milele. Basi masomo zaidi tunapata katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18, tafsiri ya New King James. Neno linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Na pia Wafilipi sura 4 mstari wa 8 neno linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Na pia katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 neno linasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.